Wa UKAWA ambazo zina sasa hivi wanazifanya katika kujaribu kuwahamasisha vijana waingie mtaani, wafanye vurugu, wafanye fujo, hazikubaliki hata kidogo. Taifa letu sisi ni zaidi ya hitaji la madaraka la mtu mmoja mmoja. Sisi amani ya nchi yetu ina thamani kubwa sana. Wenzetu wa UKAWA wana haki ya kulalamika wanavyotaka usiku na mchana, lakini hawana haki ya kuliingiza taifa hili katika machafuko kwa kuwahimiza vijana, kuwapanga vijana, kuweka mipango watu waingie barabarani, waandamane, wafanye vurugu, waharibu mali za watu, wasimamishe shughuli za watu wengine. Kama nchi hatuwezi kukubali hili jambo. Tunaomba Watanzania waendelee na shughuli zao kama kawaida, na huku kila mmoja akitambua wajibu wake wa kulinda amani ya nchi yetu. Mwisho, kuna hili swala la kuahirishwa kwa uchaguzi wa Zanzibar tumelipata hivi karibuni. Sisi sio wasemaji wa tume. Tume ya uchaguzi wa Zanzibar itatoa kauli yenyewe kuhusu sababu zilizopelekea uchaguzi ule ukasimamishwa. Ambacho tunafahamu sisi ni mambo mawili. Kwanza, mamlaka ya kisheria ya kuahirisha, kusimamisha au kufuta matokeo ya uchaguzi wanayo Tume ya Uchaguzi Zanzibar, wanayo mamlaka hayo ya kisheria. Na sababu za kufanya hivyo wanaweza kuzitoa wenyewe. Hilo la kwanza. La pili, kuahirishwa kwa uchaguzi Zanzibar hakuna mahusiano yoyote na uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chaguzi hizi zinaendeshwa na tume mbili tofauti. Matokeo ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Zanzibar ni matokeo halali kwa sababu yameendeshwa katika tume, katika utaratibu na sheria na tume tofauti.